Wapendwa, ni nafasi yenu. Nimeacha mapema. Kama una swali, kama una jambo, tufundishane kwa upendo. Ni masaa mazuri, bado dakika kidogo ifike saa 7. Ikifika saa 7 twende nyumbani. Wa kupeana maiki yuko wapi? Tupate maoni pia tupate na kujaliza. Peana. Amina, amina, barikiwa sana. Haya, peana, peana maiki, peana maiki, peana maiki. Mama Marigo yule pale. Ningependa kwa upendo, kama una mengine hayo ni ya kwako. Mimi siku hizi nimejifunza kuhubiri Injili tu, hayo mengine siyajui. Najua Injili peke yake, peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Atende mtumishi.
Mimi nataka tu nieleweshwe, nafikiri. Mimi kulingana na imani yangu siendi hospitali, lakini labda jirani yangu pale ni mgonjwa na hana mtu wa kumpeleka hospitalini, na anajua mimi siwezi, na mimi ndio niko, nitamsaidia aje?
Amina. Kanisa, swali hilo. Wewe ni Mama Marigo, si ndio?
Na imani yangu anaijua.
Na imani yako anaijua na umeokoka. Kile unapaswa kufanya pale ni nini? Kumpeleka Yesu pale ama? Maana wewe aliye ndani yako ni nani? Ukienda pale unaenda na nani? Unapeleka nini? Yaani kile unachopeleka pale. Kwa sababu utakapomchukua kwa njia ambayo sio, sasa itakuwa wewe mwenyewe pia huna imani na yule aliye ndani yako.
Nafikiri kuna hivi. Mimi naelewa mimi siendi hospitali. Na yeye pia anajua mimi siendi. Lakini mimi ndio nimebaki na yeye pale. Na mimi hata nikamwombea, anasema kabisa imani yake ni ya wapi? Huko. Sasa mimi naweza msaidia.
Amina.
Hata kama nimemwombea.
Amina. Mama Marigo, ni vizuri hilo swali, lakini linataka kusukuma kitu ambacho tukikikubali kitaleta shida, si sawa? Kwa sababu hata huyu mama ama huyu mzee ni lazima awe na watu wa kwao. Simu zinaweza pigwa, mtu wake akaja akampeleka hospitali, inawezekana. Lakini wewe dawa ulionayo ni nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo utakapochukua hatua ya kumpeleka huyu mtu hospitali, ni kumaanisha Yesu aliye ndani yako hata wewe umwamini na hafai. Sijui kama unaelewa. Kwa sababu nitachukuaje mtu nimpeleke kwa hospitali na niko na Yesu na naamini kwamba nikipiga maombi inatosha? Fanya kile cha kiasi chako, sehemu nyingine itafanywa na hao ambao wanaweza kufanya hiyo. Kwa sababu ikiwa nitamchukua mtu nimpeleke hospitali, je, huyu Yesu aliye ndani yangu namwamini kweli? Ninamwamini kweli? Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mtu anataka kuongezea kwa hilo swali?
Nimeridhika mimi.
Ni sawa sawa.
Nina swali nataka kuongezea.
Karibu karibu.
Wasomaji, mtafute kitabu cha Petro, mahali Petro,
Ehe.
mahali yule mwombaji waliomba Petro na pesa, na Petro alikuwa
Yohana 9 ama ni ngapi? Matendo 3.
Ehe.
Matendo 3.
Msomee Mama Marigo.
Matendo ya Mitume 3.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 1. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
saa ya kusali, saa 9. Mstari wa 2. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye
Ndiyo. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu
alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu
ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri,
uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Mstari wa 4.
Ndiyo.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana.
Na Petro akamkazia macho Pamoja na Yohana.
Akasema, "Tutazame sisi."
Akasema, "Tutazame sisi."
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Akawaangalia, akitarajia kupata kitu kwao.
Akawaangalia, akitarajia kupata kitu kwao.
Mstari wa 6.
Ndiyo.
Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Nafikiri kaka unaweza kueleza.
Jibu. Nimemweleza jibu ni kile alicho nacho ndio atamfanyia. Kama hana Yesu atamfanyia ile ya hospitali, kwa maana yeye anajua ile ya hospitali kama huyo. Lakini kama ana Yesu ndani yake na anajua Yesu anapinga hiyo, atamuombea, atamwambia mimi nitakuombea na utapona kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Kwa jina la wapendwa, mimi kama mtumishi Ongoro, kuna vitu hata vikisukumwa kwangu havitaingia, ila kwa sasa sitavizungumzia sana.
La Yesu.
Lakini kama uko na imani, tafadhali ukifanya kitu kama unaona kiendani na imani, nyamaza nacho, hakuna mtu atakuuliza. Na kuomba tu, kwa sababu ukitaka kusukumia ili na sisi tuwe hivyo hatutaweza. Mimi pale Yesu amenitoa bila kumeza dawa kwa miaka mingi, hauwezi kuja kuniambia kwamba nimeenda hospitali nimefanya. Kaa nayo mwenyewe, sitaki kuyasikia mimi, hayo hayanifai. Sawa sawa. Na tukianza kuweka tu vitu vingine, vigezo vingine kwamba hakuna mtu, sijui mimi ndio nimempeleka, hizo zote ni weakness tu tunaleta. Yaani ni vitu tunaleta kutaka kucreate tukubaliane kwamba hiyo kitu inafaa. Lakini kwangu mimi kabisa, kwa ushuhuda wa Yesu, mimi sikubaliani na mambo ya kwamba Yesu haponyi. Yesu ndiye dawa ya kweli.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na wakati wote tunaposimama na tukisema nimeenda hospitali nimeponywa, tafadhali unaturegesha nyuma. Kaa na huo ushuhuda, usiseme. Usiseme huo ushuhuda hapa, kaa nao mwenyewe. Nenda kwa ushuhudie barabarani usikose. Amina.
Yesu Kristo.
Amina.
Ni andiko nilikuwa nataka tuliangalie hapa. Wakorintho wa pili 6 kuanzia mstari wa 14.
Ndiyo.
Si wasomaji wanaweza kulisomea, manisome kama wako tayari.
Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14.
Ehe.
Msifungwe nira pamoja na wasioamini,
Msifungwe nira pamoja na wasioamini.
kwa jinsi isivyo
Ndiyo.
Kwa
sawasawa.
Yes.
jinsi sio
Sawa sawa.
Sawasawa.
Aha.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kuna urafiki gani katika haki na
Ehe. Uasi.
Uasi. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Aha.
Ehe.
Aha.
15.
Ndiyo.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Ehe.
Aha.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Aha.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndiyo.
Aha.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani
Aha. Aha.
Ndiyo.
yao, na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Aha. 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 Aha.
17.
Aha.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
Tokeni kati yao, mtengwe nao, asema Bwana. Aha. Mhm.
18.
Eh.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wana wa kuume na wa kike,
Mm.
Ndiyo.
Asema.
asema Bwana Mwenyezi.
Amina.
Ninaweza tu kusema kwa kifupi, tunaambiwa hakuna mapatano yoyote katika nuru na giza. Bwana anasema wakati mimi ninaenda kwa giza, nilijua wazi ya kwamba nimekwisha kuacha upande ule wa nuru na nimeingia gizani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio nitasema Bwana atanitetea, lakini mimi nitakuwa mwongo. Wacha tuseme ule ukweli.
Ndiyo.
Giza itabaki kuwa giza na nuru itabaki kuwa ni nuru.
Ndiyo.
Kwa hivyo haina haja ya kudanganyana, kila mtu anajua ukweli wake. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Na kila mtu yenyewe anajua njia yake.
Lakini kulingana na vile mtumishi anasema, tuko hapa kufundishana.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo hakuna ulinganifu wowote wa sanamu na Yesu Kristo. Wewe ukiamua ni sanamu, wewe usiseme ni sanamu, ni Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mungu ni mbarikiwe.
Amina. Makofi kwa Yesu. Kuna mikono miwili, lakini kabla hiyo nilikuwa nataka kusema hivi. Unajua tukiendelea hivi mwisho tutaanza kulaumiana, kwa sababu mtu ataenda hospitali alafu watu wasifanye chochote kwa ajili ya malipo yake ya hospitali, tuanze kusema hakuna upendo na nini, na pia kuna wengine watasapoti kwamba tutoe pesa tukalipe. Hizo vitu zipo, lakini tusilenge hapo. Naomba tusilenge hapo, tutakuwa tumerudi nyuma kabisa. Kwa hivyo kama kuna mambo mengine tuongee, lakini hayo naona ni kama tutakuwa tunarudi zero kabisa. Mimi kile Yesu amenitendea, naamini Yesu anaweza bana. Kidogo okay, twende alafu tutakuja kwa dua, alafu Bartimayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nataka kuongea kidogo kuhusu mtumishi huyu Marigo. Hiyo tulikuwa nayo nyumbani kidogo, kama wasee wawili watatu wako hapa, tukajadiliana nayo hiyo kuhusu unaweza enda kwa mgonjwa au utakuwa kwa mgonjwa. Basi wacha hivyo, yeye alipigiwa simu na ni mama yake kabisa, ni mgonjwa, ikasemekana apelekwe. Lakini Yesu anaangalia nini?
Ndio.
Yesu anaangalia msimamo wa roho yako wewe. Umeamua nini? Alipoona yule jamaa yeye ndani yake ameamua ni maombi na mpeleki. Ukweli mtumishi ndugu yake alitumwa akakuja akamchukua na yule yuko pale. Na hiyo ikaenda hivyo. Kwa hivyo kitu ya kwanza, Yesu ni mwaminifu. Wewe ukienda pale, hilo jambo hata mtu anaweza kuja hata jirani from nowhere na ashughulikie lile jambo kwa sababu si sehemu yako. Lakini umesimama vipi wewe mwenyewe kwanza? Ikiwa wewe pia uko mara mbili, basi hiyo mzigo inaweza kurudi kwako. Lakini ukiwa umeamua, itapata suluhu na itaisha vizuri.
Amina. Ila hatukatai kwenda kuona mtu hospitali, hatukatai kumpa mgonjwa wa machungu, hatukatai kumsaidia na vitu kama hivyo, kwa sababu hata ingawaje ni mgonjwa anahitaji matumizi, hizo hatukatai. Lakini kujihusisha moja kwa moja na kutoa plani kwamba tumpelekeni ama nampeleka, hiyo sasa, hiyo ni hatari. Twende Rua.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi tukiwa katika mada hiyo, siku moja ama wakati mwingi nimekuwa nikiuliza swali nikasema, wakati unaposema kwamba Yesu anaponya, ni kwa sababu ulisoma kitabu cha Ayubu ama ni kwa sababu ya kuwa kweli umeshuhudia Yesu anaponya? Halafu tunaambiwa kwa habari za majaribu, tunaambiwa kwamba wakati unapojaribiwa ni kwamba ukue daraja.
Ndio.
Zamani ama hapo nyumani kidogo, katika wale wanafunzi wanaosoma katika shuleni, ni kwamba ilikuwa huwezi kuenda darasa lingine mpaka upite mtihani wa darasa hili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ilikuwa hiyo ndio taratibu. Kwa hiyo siku za nyuma nilikuwa nikishuhudia mtu anaweza rudia darasa miaka 3 alafu ndio apate nafasi ya kusonga mbele. Lakini sasa hivi imekuwa ni twende twende. Umefaulu utaenda, na kama haujafaulu bado utaenda. Hiyo ni hali ambayo inaendelea kwa sasa.
Ndio.
Lakini majaribu ni mtaji kwa ajili ya kukuza imani.
Ndio.
Sasa nikawa nauliza swali nasema, sisi ni wahubiri ama ndio barua tunaosomwa, ambao sasa mimi nisomeke vyema kwa ajili ya wengine wapate ushuhuda na ama wapate kumjua Yesu. Halafu mimi ninayemwamini Yesu anaponya na yule asiyemwamini Yesu. Sasa tumekaa katika dawati sote tukiwa tunasongelea tukapate syringe ama sindano kwa ajili ya uponyaji.
Ndio.
Yule ambaye tegemeo lake ni hiyo sindano na mimi ambaye tegemeo langu ni Yesu, bado tunakimbilia hiyo sindano. Kesho kutwa nikimpata pale nje ninamhubiria Yesu anaponya, atanielewa?
Na juzi umekuwa naye kwa Tunasonga pamoja.
Tumekuwa sote kwa dawati, sote tunasonga pamoja, yeye apate na mimi nipate.
Akakusikia ukilia.
Ndio.
Unaona? Sasa atanielewa wakati namwambia Yesu anaponya. Sasa anaponya nini wakati mimi na yeye tumekutwa mahali pamoja?
Amina.
Wacha nisongeze na andiko hili.
Haya.
Hii ni Wakorintho wa pili 4. Nitaanza mstari wa 6. Inasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Wakorintho wa pili 4 inasema hivyo kweli? Wa kwanza ama wa pili?
Wa pili. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 6.
6.
Inasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu.
Ndiyo.
Sasa elimu ya utukufu ni kwamba tumwamini huyo Yesu, kwa maana Yesu anang'ara ndani yetu.
Ndiyo.
Amesema kwa jina lake kila jambo litatendeka.
Ndiyo.
Kama hatuwezi kupita mtihani huu, basi inamaanisha anasema hanistahili mtu kama huyu.
Ndiyo.
Kwa hivyo tukae makini, alafu wakati tukiwa tunahubiriana tuangalie tunahubiriana tusonge mbele langoni ama tunahubiriana ili turudi Misri.
Turudi nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndio hatari.
Kwa hivyo tuangazie, tujaribu kuangalia sana ili isije ikawa tunapotoka badala ya kuimarika.
Amina. Makofi kwa Yesu. Haya, twende na kumaji. Patieni microphone hapo. Alafu kuna wawili pale nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami niko na andiko moja hapa. Warumi 14 kuanzia 1. Nasoma. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake.
Ndiyo.
Mstari wa 2.
Amina.
Mtu mmoja anaye imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali.
Ndiyo.
Mstari wa 4. Wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari wa 5. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Mstari wa 6 ama utaeleza?
Hata wacha niendelee na mstari wa 6. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hili andiko najaribu pia kulitafakari, bado sijapata ufunuo vizuri, lakini kama kuna mtu ako na ufunuo anaweza kunisaidia.
Tukilenga mambo gani hasa?
Sijaelewa ilikuwa ni maana imeanza na imani alafu ikishuka chini pale ikaingia na mambo na vyakula.
Kwa sababu
Sasa bado sijaelewa hapo.
ukiangalia Biblia zingine zimeweka topic kwamba kuna mtu ana Biblia ambayo imeweka topic hapo mambo ya vyakula. Kuna Biblia huwa zinaweka hii inahusu vyakula, si ni sawa?
Hii
Kwa sababu mambo ya vyakula pia tulikuwa navyo, tukawa tunasema ya kwamba tusile vyakula fulani na tule vyakula fulani, si ni sawa? Lakini hii iko tofauti sana na okay, karibu kabla sijaongea, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kuzungumzia hilo andiko kidogo. Inasema kwamba mtu asiye na imani, sasa huyo ni kwamba ni kama hula huchagua chagua.
Usitumie lugha asiye, tumia lugha aliye dhaifu.
Aliye dhaifu.
Yaani ana imani lakini ni dhaifu.
Ni dhaifu. Anasema kwamba yeye kula mboga tu. Lakini yule aliyeimarika sasa ni kwamba yeye huwa anakula vyote. Hii inamaanisha hivi. Hasa hilo andiko linazungumzia vyakula. Lakini wacha tuliingize katika hii topic ambayo tulikuwa tunaizungumzia.
Vyakula. Okay.
Ni kwamba wanazungumziwa watu wawili, mmoja ameimarika na mmoja hajaimarika vizuri.
Kwa imani.
Yuko na imani lakini hajaimarika. Sasa inasema kwamba hawa walio na imani wamvumilie huyu. Wanatakiwa kumvumilia. Lakini katika kuvumilia ni kwamba sasa ije ifike mahali kwamba yule ambaye yani bado mdhaifu awe anawafundisha hawa ambao wameimarika jinsi ya vile yeye ni mdhaifu na anavyokula mboga peke yake.
Kwa kifupi, aliye dhaifu amegeuka sasa
Yeye ndo amekuwa ni mwalimu, kwa hivyo awafundishe hawa walio walioimarika.
anawafanya wanaokula vyote sasa.
Sasa hiyo ni kitu ambayo haiwezi, kwa sababu tumeambiwa tumvumilie. Ni kwamba kumvumilia tutakuwa bado kipande mwingine tunaendelea kumfundisha ili yeye pia naye aimarike, ajue kwamba hii ndio njia. Ni kumvumilia tu, tunamvumilia, lakini si yeye atufundishe ya kwake ambayo ameyatoa yasiyokuwa na imani.
Amina.
Barikiwe.
Pigia Yesu makofi. Na pia Wakorintho wa pili 11:4 inasema kukija mtu anayehubiri injili nyingine ambayo sisi hatuihubiri, tunafanya vyema kuvumiliana naye. Yaani akae katikati yetu, lakini achukue kutoka kwetu yaliyo mema, ili asije na yeye akatubadilisha sisi. Kuna Wagalatia inasema unapo mwenzenu akighafilika mrejesheni kwa upole, lakini ukijiangalia wewe mwenyewe nafsi yako. Kwa hivyo ni Wagalatia nafikiri.
Wagalatia 6.
Kwa hiyo kama tukiweka kwa mambo na madawa na mahospitali na madaktari, mimi kwa upande wangu nitasema hivi ya kwamba sisi tunaamini kwamba Yesu Kristo anaponya, si sawa? Na wakati utakapochukua hatua ya kumwambia mtu ama mtu akwambie mimi nipeleke hospitali, ni sawa, na wewe ukubali kumpeleka, inamaanisha umemdharau yule aliye ndani yako, hafai. Ndio maana mnatafuta mwingine. Na wacheni niwaambie wapendwa, unaona mambo na hospitali na madaktari, kweli watu wanapona, hata si mnaona ushuhuda watu wamepona, lakini sio permanent. Tulieni, sio permanent. Unaweza kuzibwa zibwa ukaona liko sawa, liko sawa, lakini bado uponyaji wa Yesu ndio permanent. Unaweza kuona nimepona, nimepona, lakini wapi? Umezibwa macho tu, lakini siku itakapolipuka ndio utajua kweli Yesu ndiye wa kweli. Pigia Yesu makofi mazuri. Karibu, karibu ndugu yangu. Ngoja nimalizane na karabu kule, alafu nije kwako.
Msifu Yesu.
Amina.
Nibadilishe statement ya mtumishi.
Yeah.
Si karabu, ni kijana akiwa karabu.
Hiyo ni yako hiyo. Hiyo ni yako hiyo.
Tumsifu Yesu. Wacha tuingie katika mada. Amina.
Amina.
Nikiongezea katika hii mada ya leo ni kwamba wacha nisome Waebrania 3 mlango wa 7 mstari wa 7. Kwa hiyo kama ninavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye mioyo migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirishwa, siku ya kujaribiwa katika jangwa, hapo baba zenu waliponijaribu, wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hawa ni Wanaisraeli.
Kidogo narudia hilo andiko, kuna watu wanaandika Waibrania 3 kuanzia mstari wa 7.
Naam. Mstari wa 7.
Haya, twende.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Hawa ni Wanaisraeli walikuwa wametolewa katika jangwa. Wakaambiwa kwamba Yesu amenituma na Musa niwapeleke wapi? Israeli. Wametolewa katika Misri wanapelekwa Israeli. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakawa wanapitishwa katika shida sana pale Israeli, pale katika jangwa. Wanasema tunataka nyama, Tunataka nini? Yesu anawatimizia, Yesu anawapatia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini bado wakawa wako na roho ngumu zile zile mbovu. Tumsifu Yesu. Hii inafundisha nini?
Amina.
Hapo umelisikia neno, umesikia kwamba Yesu anaponya na Yesu anatenda. Wewe bado unasitasita, unasema kwamba bado nataka niende hospitalini. Unakuja unatoa ushuhuda kwamba nani, nimeenda hospitalini nimepona. Sawa, umepona, lakini umeambiwa na mtumishi huo nani, huo uponyaji sio permanent. Ninafundisha nini? Unapoambiwa neno, umeambiwa kabisa ukweli, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Kwa nini bado uko na roho ngumu ndani yako? Tumsifu Yesu.
Amina.
Toa shaka, acha kuwa na nia mbili, kuwa na nia moja ya kwamba Yesu, kama ni wewe kweli unaponya, basi acha nipone, na kama umeamua kuchukua, nichukue nikapumzike. Kwa nini kuogopa kufa? Mnasema mnampenda Yesu na bado mkitaka kupewa ile njia ya kwenda kwa Yesu mnaikataa. Kwa nini? Barikiwe.
Amina. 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 Ni vizuri sana vile tunavyoenda. Kidogo nataka kupeana nafasi kwa Margaret. Karibu Margaret. Patie mic Margaret.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna wengine watasema maandiko yanasema tutendeane mema. Alafu kuna nyingine inasema tuchukuliane mizigo. Nataka tujue ni mizigo gani ambayo Kristo anaongelelea. Nitaanza na kitabu cha Mathayo mlango wa 5.
Kidogo kidogo kidogo, maelezo yako ni kwamba mtu akiwa mgonjwa na tutendeane mema, pia wengine wanaingiza pia kumpeleka mtu kule kwa daktari. Yaani huo ni wema, umempeleka kwa mganga, lakini we na hii mizigo, tubebeane mizigo, ni mizigo gani?
Ni wema, umemsaidia. Ni wema.
Haya, twende.
Kitabu cha kwanza ni Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14, nitaanzia tu hapo.
Ndiyo.
Nasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Ehe.
15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Hasa hapa inasema kwamba hii nuru inawaangaza wote waliomo nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo.
Haikusema wanaoamini ama wasioamini. Ina maana kwamba ikiwa ndani ya nyumba yako kuna bwana ambaye hajaamini, ile nuru yako inafaa iwaangazie wote.
Ndiyo. Ehe.
Ingine inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, yaani walio nje sasa ndio watu.
Ndiyo.
Alafu ikasema wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amina. Hebu hapo wapate kuyaona matendo yenu mema.
Yaliyo mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sasa hapa ndio hapo tunaambiwa kwamba tukilishika neno lituweke huru kweli kweli.
Ehe.
Ndio sasa ukitenda ule wema, wanajua yule kweli hasongi. Unajua kuna wakati pia ni kama vile nasema saa hii sisongi, alafu jirani anakuja ananiambia nifungue hizi nywele, nikikubali nimeshiriki ule uovu.
Eh. Yes.
Unaona? Sasa ndio tunapaswa tuisimamie imani, hata kama utakataliwa ama utafanyiwa nini, lakini wewe umesimamia kweli yako.
Yes.
Siku moja atakuja kugundua ule wema wako katika Kristo, ili Bwana Yesu achukue utukufu.
Eh. Yes. Amina. Kidogo. Kwa hivyo wema wako ni kwamba utakapokataa kufuatana naye, alafu siku moja aje atambue kwamba ulikuwa unaongea ukweli, na kweli akiacha hivyo anapata uzuri, atajua wewe ni mwema, ulikuwa unamfundisha ukweli. Sio kitu kama hiyo. Pigia Yesu makofi.
Alafu kuna hii kitabu ya Wagalatia mlango wa 6. Sasa ndio ile mambo ya kubebeana mizigo. Ukianzia mstari wa kwanza inasema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejesheni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, mkijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mstari wa pili, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Ehe.
Yaani kwamba huu mzigo kweli nitakubebea, lakini katika njia ya Kristo.
Sheria ya Je, Kristo anasema twende Makadara?
Kristo. Kulingana, hapana.
Sheria ya Kristo ipi tena hiyo tena? Sheria ya Kristo ni kuomba na kuamini.
Sasa
Haya, twende.
Sasa ni hapa nilikuwa nasema kwamba hapo mbele nasema mstari wa 4, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake.
Ndiyo.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kwa hiyo sasa kwa wakati huo mtasema kwamba nataka anione mwema. Je, aliyekuumba anakuona mwema pia, ama ni kwa mwanadamu tu? Ndio maana akasema mchukuliane mizigo, lakini mkiitimiza hiyo sheria ya Kristo, yaani hili neno.
Ndani ya sheria ya Kristo.
Kwa hiyo tutabebeana mizigo, lakini je, huo mzigo ninakubebea unaendana na sheria ya Bwana? Ni hayo tu, mbarikiwe.
Yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Hata jana tulikuwa na kongamano tukasema mjane anaweza kuolewa tena katika Bwana, sio nje ya Bwana. Mambo yote ni katika Bwana. Kuna mkono pale Alfred.
Kama unaelewa tunachokizungumza, pigia Yesu makofi.
Makofi mazuri.
Kwanza ningetaka kusema hivi, jambo tunalolizungumza ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana wale wote waliotutangulia hatukuambiwa jambo lingine, bali tuliambiwa tufuate ama tuige ile imani walioenda kwayo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina.
Tulipewa imani peke yake.
Peke yake.
Hii Biblia kila mtu anaihubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Iliandikwa kwa hekima, aliye mdogo aliye mkubwa anaweza kuihubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akiwa ndani ya Roho wa Mungu.
Yes.
Bwana apewe sifa. Sasa wapendwa, kitu ni hivi. Unaweza Roho akusudia kitu, akufunulie kitu kwamba hiki kitu Mungu anaona wazi, ukihubiria mtu kuna mahali atatoka aende sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mahubiri tunahubiri hapa kwenye Biblia yanatutia moyo, yanatutia nguvu katika safari ya imani. Lakini je, unahubiri hicho unachokihubiri unakijua? Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Hicho unachokihubiri unakijua? Bwana apewe sifa. Kwa sababu huwezi sema Yesu anaweza na wewe mwenyewe hujachukua hatua ya imani.
Amina.
Wakati umewekelewa msumari, unaenda hospitali unasema nimepona kwa jina la Yesu. Hapo kuna Yesu? Hakuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sasa je, sisi ni watumishi? Kuna mtumishi mmoja hapa, wacha tumwangalie. Kuna wakati alipitia magonjwa sana. Bwana apewe sifa.
Amina.
Na katika hicho kipindi akapata maneno machafu sana. Wacha tuangalie, je, alimtetea Mungu ama alifuata vile ambavyo yule mtu alisema? Nipe Ayubu hapo 2, nianzie mstari wake, anza 8 hapo. Kwa sababu alipopatwa na huu ugonjwa, maandiko yanasema majipu yalianza kutoka utosini hadi chini wayoni. Bwana apewe sifa.
Amina.
Soma mtumishi.
Kitabu ni Ayubu mlango wa 2 mstari wa 8.
Ndiyo.
Naye akashika kigai cha kujikunia,
Naye akashika kigai cha kujikunia,
akaketi majivuni.
akaketi majivuni.
Mstari wa 9.
Ndiyo.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Ndiyo. Ndiyo. Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Umkufuru Mungu ukafe.
Mkufuru Mungu ukafe.
Mstari wa 10.
Ndio.
Ehe.
Lakini yeye akamwambia,
Lakini yeye akamwambia, huyu ni Ayubu anamjibu mke wake,
wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu
wewe unanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu,
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu
nasi tusipate na mabaya?
nasi tusipate na mabaya? Pigia Yesu makofi.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri.
Inatosha mtumishi, barikiwa sana. Tunaposema kwamba Yesu anaweza, Mungu ndugu yangu hawezi kushuhudiwa bongo. Ukishuhudia kwamba Yesu anaweza, anaponya, ni huo umesimama kweli. Kuna wakati atakuja kuhitaji ili watu washuhudie kile unachokishuhudia.
Yes. Ndio, unatengezewa ushuhuda
Ili watu waamini na wakaokoke wapokee Yesu, ni lazima kwanza wakashuhudie.
Ndio. Yes.
Kama ni kugongwa utagongwa ili usimame katika laini ya sawa na wengine wakaweze kumpokea Yesu.
Yes. Ndio.
Huwezi sema ati anaweza. Ndio imeandikwa kwamba wako wengine wataishi kwa imani.
Yes.
Mbarikiwe.
Amina. Makofi mazuri. Ikiwa tumekwisha fundishana ya kwamba kwa imani tunapona na kwa imani inawezekana, alafu tena tunaambiana kwamba nimepona kwa sababu nimeenda mahali fulani. Hii inaleta picha ya kwamba hatuko kwa imani, si sawa? Kama tuko kwa imani ni tupone kwa imani jamani. Imani tu ndio itakayotuponya. Na kama vile mtumishi mmoja alivyokuwa anasema ni kwamba kuna mambo yakisukumwa ni kwamba inatakikana sisi tubadilike sasa. Tuache imani pia nasi tujikute kwa mganga wa kienyeji ama tujikute kwa mganga wa makoti meupe hapo Coast General, ambapo ni hatari jamani. Si sawa? Tushajua imani inaponya, tushike imani. Makofi kwa Yesu. Kama Ayubu angeenda Coast General leo tungekuwa tunamsoma Ayubu leo. Lakini hiyo imani ndio imefanya tunasoma kwa sababu tunajua amepona kwa imani. Napeana mzee Tutu nafasi kidogo nimalizie. Okay, na Mama Benson. Mzee Tutu ama hatari? Uko sawa. Kuna wakati ulikuwa umeinua mkono lakini wacha tu. Haya, twende Mama Benson. Wacha Mama Benson aendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri Mchungaji Eima, kuhusu mambo na imani, kuna wakati ulitufundisha na ukahubiri. Ni ile tusitumainia wanadamu. Imani zetu zikafanya kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Luka 17 mstari wa 5, hawa ni wanafunzi Yesu anawaambia
Ngoja, ngoja, unajua
kuhusu imani.
Usije ukatupiga mieleka. Lazima tuwe makini bwana. Haya, twende 17.
Luka 17 mstari wa 5. Ni kuhusu imani. Na kabla sijasoma hilo andiko, nataka niongelee kitu kidogo. Labda mimi nina imani na ule mgonjwa pale, imani yangu ndio mimi najua nikiomba Yesu atatenda. Kwangu mimi vile ninavyoamini. Na labda yeye ndani mwake hajaamini kwamba Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Je, mimi ndio nitasimama? Nitaomba na nimuite Yesu akashuka akamponya. Na mimi nitakapokuwa nimemwombea, ndio nami naamini kabisa nimemwombea mtu huyu atapona, lakini kwake yeye atajibeba ajipeleke hospitalini.
Ndio.
Lakini atakapofika pale hospitalini, mimi mwanzo nimetanguliza maombi, nimetangulia kumuita Yesu. Hata madaktari wakafanya kutibu, hiyo ni kazi bure. Yesu mwenyewe ashakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ni wewe ndio unaelewa hivyo, yeye anaelewa daktari.
Yeye hajaelewa.
Wewe ndio unaelewa hivyo.
Kwa kuwa bado hana imani. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa.
Hawa ni mitume wakamwambia Bwana, utuongezee imani, maana imani zao zilikuwa bado ziko chini. Utuongezee imani. Mstari wa 6. Naye Bwana akajibu, kama imani yenu ingekuwa dogo hata kama chembe dogo ya haradali,
Haradali.
mngeweza kuambia mlima huu wa mkuyu, ng'oka ukajipandikize baharini, nao ungewatii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaweza simama kwa imani kama katika muungano, katika kanisa tunasema jambo fulani tunaliombea, na Yesu akashuka kweli na akatenda.
Yes.
Maana tumeunganika katika imani moja na Yesu ameinua imani zetu. Ni ile tu kutumainia Yesu katika kila jambo.
Amina. Yes.
Imani tu ikiwa iko juu, Yesu hatakuacha. Amina.
Okay, keti. Unajua hili andiko linasema, yaani nikifafanua kidogo, ni kama hawa mitume walienda mahali wakafanya jambo, lakini wakaona haviendi, ndio wakarudi kwa Yesu, wakawa wanamwambia Yesu awaongezee imani. Lakini Yesu akawaambia hata imani yenu ikawa ndogo kama punje ya haradali. Hii inamaanisha hata uwe na imani ndogo na utamke jambo kwa jina la Yesu, inatendeka. Karibu ndugu yangu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi sina andiko lakini nitatoa ushuhuda mfupi tu. Nafikiri nyote mlio hapa mnamjua mke wangu, na wale wa zamani wanajua jinsi alivyoingia mahali hapa.
Ndio.
Nikitoa mfano wangu, na huu ni mfano ulio hai ama ni ushuhuda ulio hai. Nilipokuwa nimeingia katika imani, nilikuwa hata mwezi sijamaliza, ndipo mke wangu akaanza na magonjwa ambayo hatukujua yanatokana wapi. Nikikumbuka siku hiyo nilikuwa natoka kazi sehemu za Mazera, nilikuwa na wiki sehemu ile, na nilipofika pale ndipo akaanza kunieleza kwamba anahisi maumivu katika tumbo. Nikiwa tayari na imani hii, na kama wiki 2 sijamaliza hata mwezi, yani bado ni mchanga, lakini nikawa naujua kweli kwamba Yesu anaweza.
Yes.
Sasa yeye kwa sababu alikuwa bado katika hii imani hajaingia, japo alikuwa akienda kanisani, akaniambia akaninunulie dawa. Nikanyamaza kidogo kwa kitambo kidogo, alafu nikaenda kumchukulia dawa mbili. Nilipokuja nikamwambia, sikiza, shika hizi dawa, lakini hii iwe mara ya mwanzo na ya mwisho, maana wewe unajua kwamba mimi na madawa mimi ni adui, lakini kwa sababu wewe imani yako bado naamini kwa madawa, sasa utakapokuwa na udhaifu, mimi usiniombe pesa, bali ile pesa nayokupa jipange mwenyewe jinsi utakavyofika kule unakoona uzima huko. Na kutoka ile siku zile dawa alimeza moja na ile nyingine hakumeza, na akasema basi kama ni hivyo, wacha kama nikufa nife. Na mwisho wa kukwisha ndio kamleta hapa, na nakumbuka mchungaji ulimwombea sala ya toba mahali hapa, na akaishika imani, na kwa maombi ambayo walikuwa mkimwombea kanisa zima pamoja na intercessor, hata wengine walikuwa wakija kule majumbani kwangu, alipona na akasema midomo ya wengi kwa kusimama mimi na yeye kwamba Yesu anaweza.
Yes.
Lakini ikifika mahali kama utashawishiwa nawe ujiingize, sasa inafika mahali yule Yesu wako naye hataweza kujulikana.
Amina.
Kwa hayo mbarikiwe.
Amina. Makofi kwa Yesu. Alikuwa na imani ndogo huyu, alikuwa bado ndio mgeni mwezi mmoja tu, na mke wake hata bado, lakini wakashikilia hiyo. Ndio Yesu anasema hata ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, lakini ukimwita ataitika, utahamisha milima, utahamisha magonjwa kwa ajili ya hiyo imani tu ambayo ni ndogo kwako. Kioko, sikuache ama una jambo? Okay. Huyo wa mwisho.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu. Hili kidogo litakuwa zito. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sisi tuko katika imani, si ndio?
Ndio.
Tuko na wenzetu ambao ni jamii zetu ambao wako katika imani, si ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndani siongei hili ili kwamba mtu aseme kitu kingine. Naomba tuvumiliane, maana Yesu amesema kwa upole wote tujulikane. Sasa nauliza hivi, tumeacha madawa ambayo tunatumia sisi kama wanadamu, na kuna madawa ambayo yanatumika kama kwa wanyama ambao ni wetu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Katika haya madawa ambayo yanatumika kwa wanyama ambao ni wetu, yako katika kiwango hichi ambacho sisi pia tuko. Nikiongeza swali la mwisho kabisa, tunatumia dawa ya meno. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo halina shida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna baadhi ya wateule ambao ni waumini wanaweza kuvunjika, wanaweza kuumia. Sasa na pale nauliza, ile itakuwa katika sehemu ambayo ni dawa ile ambayo tunatumia ya meno ama itakuwa ni vipi?
Amina.
Hilo tu.
Ndugu Kioko, umekuwa kwa hii imani muda mrefu na mambo mengine kama haya ungekuwa unayaelewa toka kitambo, si sawa? Marko 16:16 mpaka 18, tutakula vya kufisha, si sawa, na havitatudhuru. Hao kuku, hao wanyama waliodungwa dawa, si ni sumu ile? Lakini kwa vile mimi nala kama chakula na chakula nala kwa kushukuru, vile ninavyoshukuru nimeua kila kitu.
Ndio tunasonga hivyo. Si umesema ile dawa tunazomeza ni sawa na zile ambazo zinadungwa wanyama ambayo sisi baadaye tunawala. Sijui kama tuko sawa.
Nasema sisi tunawapea dawa ili wapone.
Ehe.
Yaani, acha nimsaidie.
Okay, wanyama ni natural tu. Wewe okay,
Swali yake wewe ni mfugaji. Na wewe ni mfugaji kuku. Alafu wanafika mahali wanashikwa na ugonjwa ule unaita kideri. Sasa yeye anauliza katika kuwapa dawa wapone itakuwa ni sawa? Si ni hivyo Kioko?
Maandiko inasema katika Kumbukumbu la Torati ya kwamba atatulinda sisi pamoja na wanyama wetu. Akianza kukulinda wewe na kulinda na vitu vyako vyote. Sawa? Kwa hivyo ukiona imeingia ile ni majaribu. Usikimbilie kununua dawa, wachana na Yesu afanye kazi yake. Ni sawa? Ukikimbilia madawa sasa umeingia mambo mengi, mambo mengine. Okay, nikisonga kwa point nyingine ambayo umesema ni kwamba vitu gani vile umesema dawa ya meno. Ni sawa? Sabuni si tunaoga nayo na haina shida pamoja na sisi, ni sawa? Lakini dhamira yetu katika ile dawa ya meno ni kupiga mswaki, si sawa? Dhamira yetu katika kuoga ni kung'ara, si sawa? Lakini unapochukua aspirin ukimeza, dhamira yako ni nini? Ni kupona. Sasa ikiwa dhamira yako ni kupona na kuna mponyaji, si mtakuwa mnavutana na mponyaji? Si kama unanielewa? Nafikiri tumemaliza hiyo. Kwa sababu wakati unafanya jambo kwa kusudi ni kama kumdhihaki Mungu na kumchezea Mungu. Unajua hii haifai na unatumia, si ni sawa? Okay, kwa mfano tu niseme tutakula vya kufisha na havitatudhuru, si ni sawa? Sasa mimi na wewe hivi sasa hata tukila vitu vilivyowekewa sumu hatutakufa wala haitatudhuru, kwa sababu sisi tunakula kama chakula na hatuna nia mbaya. Lakini wewe mwenyewe sasa uende dukani ununue Rat and Rat, alafu ndio ukoroge ukisema mimi nimeokoka, hiyo ni kumdhihaki Mungu, twakuzika sasa hivi. Yaani kuna vitu ni dhihaka. Ukifanya kwa madhumuni vile Yesu amepanga ni sawa, lakini ukifanya kwamba nanywa Rat and Rat kwa vile nimeokoka, wafa kweli, wafa kweli. Makofi kwa Yesu. Okay.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi yangu mchungaji ni ombi. Nakuomba mchungaji.
Amina.
Tafadhali. Tafuta muda wako mzuri. Uanze tena mafundisho ya imani. Kwa sababu hapa ndani kuna wageni. Na pengine hawaelewi imani ni nini. Na hawaelewi misingi yetu hapa ndani ya Beroya. Kwa hivyo mchungaji, nakuomba anza tena mafundisho ya imani ili wageni wapate msingi wa imani, ili njia yao ya wokovu inyoroke.
Amina.
Barikiwe.
Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Kufundisha mambo mara nyingi huwa tunaongozwa na Roho. Wacha niombe Roho anipe kibali cha kufundisha tena yale ambayo nilikuwa nimefundisha. Si sawa? Lakini ningeomba jambo moja wapendwa, ili tusije tukaregeshana nyuma ama tukavutana huku na huku. Ikiwa umefanya jambo la kwenda hospitali na kumeza madawa, nyamaza nayo tafadhali, usije kutoa ushuhuda hapa. Wewe si hatukupingi, maana hatukatai kama umependa hivyo ni wewe. Lakini ukija kuisema hapa utavuta wengine nyuma. Wewe meza, nenda, lakini nyamaza. Maana hatukukatazi, kwani tunakukataza? Sio ukiamua na dawa unaenda tu. Hatuna shida na wewe, maana tumeshakwambia na umeamua njia ni hiyo. Kwa hivyo nenda kwa polepole na ama tulia na madawa yako. Lakini ukitoa ushuhuda hapa kwamba nimefanywa hivi, nimeenda hivi, ni kama unataka watu pia wafuate hiyo njia yako. Maana ushuhuda maana yake ni nini? Si ni kujenga watu. Sasa tujengeke na nini hapo kama uko Coast General? Kuna kitu kinatujenga hapo?
Hakuna.
Basi sasa tuangalie hiyo. Kama umeenda hatukukatazi, nenda. Lakini nyamaza, iwe ni wewe na Haya, karibu Magi. Tumalize na wewe.
Naomba nipeane andiko moja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi naona tu kinachotumaliza ni kukosa nia moja. Kwa sababu ikiwa mimi niliye mgonjwa, tuko hapa ndani sana, sema sisi kwa sisi. Nitakubaliana na nyinyi kwamba imani ni kumwamini Kristo. Mkija kwangu kuniombea ile maombi itafanya kazi. Kwa sababu imani ni moja.
Ndio.
Na Kristo anatumika kwa umoja. Lakini wakati wa tunaweka nia mbili, ndio tunafanya Kristo kufanya kazi inakuwa ni ngumu. Maana yeye anasema hatumiki na machafuko. Sasa kama mimi nitaamua hivi na huyu anaamua hivi, hata mkaomba mkafunga inakuwa ni ngumu. Kwa sababu nikikumbuka wakati wa mtumishi Job tulichukua imani sote kwa nia moja, tukafunga.
Siku saba.
Na Job, mtumishi Job alipona. Lakini sasa tujiulize, kwa nini tuwe kila wakati tunaomba tunaomba na tuoni Kristo akitenda? Sawa, kuna muda wake, lakini kuna ule ushuhuda tutakuwa tunaona the more tunaendelea kuomba. Mimi nasoma tu Warumi 15 nasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema, ajengwe.
Ndio. Ndio.
Kwa maana Kristo naye hakujipendeza mwenyewe, bali kama ilivyoandikwa, malaumu yao waliokulaumu wewe yalinipata mimi. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Amen.
Na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi, kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hasa ndio hapa nilikuwa nasema kwamba tunapokubali ya kwamba imani ni moja, basi tunie mamoja, ili kwamba Kristo afanye kazi kwa uwepesi.
Amina.
Tusiweke shaka na Kristo. Kristo aliwaambia wanafunzi wake, nyinyi bado hamjaomba, lakini mnapoomba ombeni pasipo shaka. Lakini wakati nitakuombea, alafu wewe nimekuacha bado uko na labda labda, hawa nitapona ama niende nichukue aspirin niongezee. Ndio pale Kristo anashindwa kufanya kazi, maana kuna tayari kuna misingi ambayo bado hujakubali kuivunja ili Kristo ajenge msingi mpya. Mbarikiwe.
Amina. Tumemaliza na huyo, na ningependa kusema ya kwamba nia moja ni kitu kizuri sana, kwa sababu hata sisi ambao tuko katika hema hili, mtu anapokuambia kwamba nataka kufanya hivi, nataka kumeza dawa, nataka kwenda hospitali, kama uko na nia moja na yeye utamshauri kwamba amini Yesu anaweza. Lakini mtu anakuambia nataka kwenda hospitali na wewe unamuunga mkono kwamba ni sawa, haina shida. Sasa unakuta hujamsaidia yule mtu, afadhali ungemwambia tu amini kwamba Yesu anaweza na hili jambo litamalizika. Sasa mkiwa katika nia moja namna hiyo, na umwambie uzuri wa Yesu, alafu muombee, maombi hayo yatatenda kazi. Tuti wasemaje na tumemaliza?
Kuna jambo moja tu nataka.
Haya, karibu kama mzee wa hekima.
Nimesikia watu wengi. Mimi nitasema tu hivi, shauri na
Natoa kwa kanisa ni kwamba mambo yote yako sawa, hata kwa wale ambao wanaenda kwa hospitali wako sawa tu, na hata ukienda kwa mganga pia ni sawa tu, na hata ukimwamini Yesu ni sawa tu.
Amina. Ndio.
Kuna andiko moja mimi nilisoma, japokuwa limenipita kidogo, lakini nitasema, lakini ninaweza kushauri wale ambao wanaenda upande huo. Haya mambo yote yanafanywa na Mungu. Ni ya kwamba kuna andiko linasema walipokataa ukweli wakaamini uongo, Mungu alitia nguvu kwenye yale uongo ambao wanaamini, ili wazidi kuamini huo uongo, alafu siku itakuja watahukumiwa kwa huo uongo. Yesu.
Ndio.
Inasema nini?
Amina.
Unaweza kuenda kwa hospital ama kwa madaktari na ukaponywa. Si ya kwamba ni yule daktari ama ni yule mtu, ni Mungu yule yule amepona, kwa sababu umekataa kumwamini yeye, umechukua njia hiyo, atakuponya kupitia kwa hiyo imani yako ambayo ni ya kihivyo. Na hata ukienda kwa mganga pia vile vile, mganga anaweza kufanya sarakasi zake na ukaponywa kwa sababu umeamini njia hiyo isiyokuwa ya Mungu.
Yes.
Japo kuwa Mungu ndiye anafanya yale yote. Lakini sasa tuangalie faida ya hiyo zote ni nini? Uendelee kumwamini Yesu, alafu mwisho wa maisha haya upate hukumu, ama umwamini Yesu hata ukifa ukiwa ndani ya Yesu upate uzima wa milele. Sasa ni wewe mwenyewe uangalie, hatukatazi mtu kwenda kule. Njia zote ni sawa, ni Mungu anatenda, lakini itakuwa ni aidha hasara kwako ama ni faida kwako wewe mwenyewe uangalie. Barikiwe sana.
Amina. Makofi kwa Yesu. Dada, njoo shuhudie kidogo. Nafikiri ulikuona hapo siku moja, njoo. Masikio yalipona. Hebu tuambie. Njoo hapa mbele uzungumze kitu. Nimekumbuka kwamba ulikuwa hapa. Tuliomba na wewe nafikiri. Hebu ambia kanisa, karibu sana.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Nashukuru masikio yangu yalipona. Tuzidi kumsifu Yesu na kulitukuza jina lake.
Amina. Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Nakumbuka niliomba naye kitambo akiwa na shida ya masikio. Kwa vile wewe ni kiongozi wa wazee, sawa, nipe mic.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumefundishika na mambo mengi, tumesikia mengi.
Amina.
Langu ni neno moja tu kama ushauri.
Yes.
Kuongezea hali hiyo ni kwamba kulingana na ujumbe ambao tumesikia siku ya leo ni kuhusiana na kuchukua nini?
Anointing.
Ama tumesahau anointing Ama upako.
Ama upako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kunalo andiko sitasoma, lakini nasema mwanafunzi pia na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Wagalatia 6 mstari wa 7.
Amina.
Hebu lisome Wagalatia 6:6. Asante kwa kunirekebisha. 6:6.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 6. Mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Ndio.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo tu. Na pia kulingana na ujumbe wa leo tutafakari vizuri ni kwamba hapa kuna mambo ambayo naona kidogo yanaweza yakatuchanganya. Sisi tuko mahali hapa tunashiriki hapa Beroya, tunajua mchungaji wetu ni nani, si ndio? Sasa unapokuwa na changamoto zozote ama pengine umeangushwa na ugonjwa ama kitu cha chochote ambacho kimekukumba na imekuwa changamoto, kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni lazima umjulishe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo utapata mwelekeo, utapata maombi na pia utapata ushauri.
Yes.
Lakini tunaanguka kwa sababu ya kukosa mwelekeo ambao ama kukosa kupata mwelekeo ambao hauko sawa. Barikiwe.
Amina. Makofi kwa Yesu. Nashukuru Yesu kwa ajili ya vipindi ambavyo tumekuwa navyo, ila nasema hivi, unaona hata hapa ndani kuna watu hawaamini kwamba mimi naweza kuwaombea na wakapona, na wako hapa tu, na kuna watu hawaamini kwamba naweza kuwashauri na wakafaulu. Hiyo ni sawa tu, lakini tukienda hivyo hivyo hivyo, itafika mahali na wewe nawe utakuwa mahali unahitaji watu waje kwako, na kile ulichopanda ndicho utakachovuna. Pigia Yesu makofi. Sio mimi ninayeponya, bali ni Baba anayeponya. Mimi natumika tu katika ofisi yake, lakini kuna wale walishafanya uamuzi na kuna wale wana maamuzi yao. Ndio nakwambia hauwezi songa kama umedharau mtu aliye wapi juu yako. Makofi kwa Yesu. Tusimame, tusimame. Nataka kuomba na watu.